Wakati ambapo ukeketaji wa wasichana unazidi kukita mizizi, viongozi na washikadau wengine katika kaunti ya Migori wameanzisha harakati ya kuhamasisha jamii hasa ya Wakuria kuasi desturi ya kuwakeketa wasichana. Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori, Fatuma Mohamed, alitoa wito kwa jamii hiyo kuasi mila zilizopitwa na wakati ambazo wakati mwingine zinaathiri masomo ya mtoto msichana.
Kiwembe ile kiwembe, kaa chini na mama, mwambie mama, nakupenda na kuheshimu, lakini mama, wacha nikwambie, dunia imebadilika. Ulikuwa ukipitishwa wembe eti ndio usishike mimba. Si kuna wengi hapo wamepitia wembe na wameshika mimba? Wembe hiyo haizuii mimba, ni discipline yako mwenyewe.
Naye waziri wa elimu katika kaunti ya Migori, Rahab Robi, alisema wameanzisha mpango ambao utawasaidia wasichana kuepuka mila ambazo zinatatiza uendelevu wa mtoto msichana katika kaunti hiyo.
So that we can continue telling the girls the importance of education and the importance of foregoing all these other things which interfere and divert them from education, telling them that they can get focused and persevere and avoid this triple threat, the HIV, the early pregnancies, and teenage marriages, so that they are able to move forward and become noble citizens of this country.
Mkurugenzi wa shirika la Tunaweza Empowerment, Vincent Mwita, alisema juhudi zimewekwa kuhakikisha wasichana wanafahamu haki zao na jinsi ya kujitunza wakati wa likizo za shule.
Fanya mikakati tofauti tofauti na tunajua kwamba tutaweza kuhakikisha mtoto wa kike hajapelekwa katika ukeketaji, na pia yule ambaye ataweza kuweka maisha ya mtoto wa kike katika hatarini, basi pia kuna sheria ambayo ni ile Prohibition of Female Genital Act 2011 ambayo inaharamisha masuala ya ukeketaji nchini Kenya.
Huku akiwapongeza mwakilishi wa wanawake na washikadau wengine kwa kusaidia kukomesha ukeketaji, waziri wa biashara na uwekezaji wa kaunti ya Migori, Betty Mogesi, aliwataka wahusika wote kuungana na kusaidia jamii ya Kuria kuasi mila ya ukeketaji wa wasichana katika jamii hiyo inayosambaa kutoka mpaka wa Kenya hadi Tanzania.
Advocacy is one thing that we are running up with because we say that people perish because of lack of information. So we are starting with our young girls to empower them to know their rights, and by knowing these rights, they'll be able to fight the three threats that we have. The triple threats are early marriage, early pregnancy, and HIV and AIDS, and in this region, HIV.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.